Na kuvalishwa vazi la kibali. Turudie tena kuzungumza 2 3.
Kuwa na maombi ya kung'ang'ania au machozi kurudisha vazi la kibali baada ya kuibiwa na kuvalishwa vazi la kibali.
Hapa naomba tunyamaze, naomba tuongee kule nyuma kabisa kuanzia usawa wa mwenyekiti wangu wa mama. 2 3 twende. Mungu wangu. Taifa la kesho 2 3 twende. Hapa twende.
Kuwa na maombi ya kung'ang'ania au machozi kurudisha
Hapa twende.
Kuwa na maombi ya kung'ang'ania au machozi ya kurudisha vazi la kibali baada ya kuibiwa na kuvalishwa vazi la kibali.
Kwa hiyo huu mstari wote hamjui, yaani wanaongea tu watoto. Kule mwisho twende.
Kuwa na maombi ya kung'ang'ania au ya machozi kurudisha vazi la kibali baada ya kuibiwa na kuvalishwa vazi la kibali.
Narudia tena, kuwa na maombi ya kung'ang'ania au machozi kurudisha vazi la kibali baada ya kuibiwa na kuvalishwa vazi la kibali. Kama ni wote kwa pamoja twende.
Kuwa na maombi ya kung'ang'ania au machozi kurudisha vazi la kibali baada ya kuibiwa na kuvalishwa vazi la kibali.
Nini maana ya kuvalishwa? Nini maana ya kuvalishwa? Kuvalishwa kunaleta maana mbili. Maana ya kwanza ya kuvalishwa ni kwa maana ya vazi. Ya vazi kama nguo. Kuvalishwa kwa maana ya pili ni pale ambapo nabii anatamka maneno, anakuambia wewe uwe na amani katika maisha yako. Anakuambia wewe usiyekuwa na ndoa uwe na ndoa kwenye maisha yako. Anakuambia wewe usiyekuwa na kazi uwe na kazi kwenye maisha yako. Anakuambia wewe usiyekuwa na afya njema uwe na afya njema kwenye maisha yako. Naopiga makofi mnaelewa maana ya kuvalishwa. Nabii anapotamka maneno hayo, maana yake anakuvalisha vazi baada ya maisha ambayo yalikuwa yameondolewa lile vazi. Kwa hiyo unakimbilia msalabani, unakutana na nabii wa Bwana. Anapotamka maneno ya uzima wako, maana yake anakuvalisha vazi. Yale maneno anayoyatamka yanageuka yanakuwa vazi kwenye utu wa ndani, yanaanza kuzaa. Kama ulikuwa hauna afya, utaona afya inatokea. Kama ulikuwa hauna mchumba, utaona mchumba anatokea. Kama ulikuwa unajenga nyumba, nyumba haimalizike, utaona nyumba inamalizika. Kwa nini? Kwa sababu nabii anatamka maneno. Haleluya, haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Nasema haleluya. Kwa hiyo unapoanza kusikiliza maneno ya Mungu, maana yake vazi jipya linakuja kupigana na lile vazi la zamani. Unaposikiliza neno linalokuhusu, maana yake kile cha zamani kinaondoka, kinapoondoka kinakuja kipya ambacho kinakuwa ni msaada wa maisha yako, ni msaada wa ndoa yako, ni msaada wa kazi yako, ni msaada wa uchumi ulionao.
Na mimi nimekuja asubuhi nitamke, yeyote uliyekuwa umedharauliwa, yeyote uliyekuwa umeachika, yeyote uliyekuwa umekataliwa, haijalishi na kazi ama na biashara, haijalishi na wanadamu. Nilikwambia siku ya Jumatano, tafasiri ya Yesu kukataliwa msalabani, kukataliwa na Wayahudi, maana yake baada ya mimi kukataliwa, ikawa hakuna namna ya yeyote atakayeniokoa kwenye hali ya kukataliwa. Yesu aliponichungulia akamwona Apostle Kapanga anakataliwa na pesa, anakataliwa na maduka, anakataliwa na biashara, akasema hapana, wacha nichukue lile vazi la Kapanga. Na baada ya kuchukua vazi la Kapanga, wanikatae mimi ili Kapanga afanikiwe. Sijasikia watu hapa, sijajua naongea na kanisa gani. Iko neema ya pekee juu yako, iko neema ya ushindi juu yako, iko neema ya uponyo juu yako. Sijajua kuna mtu anaamini hapa. Inua mkono juu, sema katika jina la Yesu. Yesu, naomba unisaidie kwa neema yako. Inua mkono juu, sema kwa neema yako kuanzia saa hii, Yesu, kwa neno lako vazi langu wameniibia. Sasa leo neno lako kwa jina la Yesu nasema leo lazima, lazima vazi langu lirejeshwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uliyepiga makofi, kuna jambo litatendeka. Unayenisikiliza, unisikize ibada ya kinabii. Sema amina. Maneno yatakayokuja moja kwa moja juu ya nyumba yako, maneno yatakayokuja moja kwa moja juu ya maisha yako, maneno yatakayokuja moja kwa moja juu ya kazi yako, maneno yatakayokuja moja kwa moja juu ya afya yako. Hata kama ulinenewa kwamba utakuwa chombo cha kudharauliwa, nakwambia mbingu zimekuona wewe kama chombo cha Mungu. Tena sio chombo cha kudharauliwa, ni chombo cha sifa, ni chombo cha sifa. Sijasikia amina zinasikika wapi? Naona tu pale na hapa. Kule nyuma kuna wagonjwa wamelala. Nakwambia maneno haya, hata kama walikuwekea vazi la bibi kikongwe, leo utaliacha, leo utaliacha, leo utaliacha, leo utaliacha, leo utaliacha. Haleluya! Hii ni maana kuvalishwa vazi. Hii ni maana ya nini? Piga piga jirani yako, mwambie rafiki, saa ya kuamka, saa ya kuamka. Mwambie tena rafiki, saa ya kuamka. Mwambie acha kushangaa, mwambie acha kushangaa. Nilikwambia kwamba alipoikaribia baraka akakataliwa. Sema amina. Kwa nini alikataliwa? Nilikupa mfano mzuri sana siku ya Ijumaa. Sema amen. Naomba mtu mmoja aje mbele mara moja. Nilikupa mfano mzuri. Nataka kila mmoja uelewe. Nimeleta mtu mmoja hapa haraka. Haleluya. Naomba likitambaa lolote likanga hapo, hata lishuka litende. Nikwambia namna ya wachawi wanavyoweza kumtumia mtu roho ya kukataliwa. Sema amen. Moja ya silaha wanayoitumia, wanatumia silaha kama hii. Hii ni nguo, kinaweza kuwa kitambaa. Sema amina. Watu tuliofanya uchawi tunaelewa. Sema amen. Wachawi wanataka kuingiza roho ya kukataliwa kwenye familia. Sema amina. Lazima hiki kifaa kiwepo. Kama ni sanda potelea mbali, itakuwepo. Kama ni nguo ya kikongwe itakuwepo. Sema amen. Jana nilikuwa namwombea mheshimiwa mmoja hapa. Sema amina. Nikiwa namwombea, Mungu akaniambia huyu walimkabidhi vazi akiwa bado kitoto kidogo, na aliyekabidhiwa lile vazi ni mama yake mzazi. Kwa yeye akiwa kitoto kidogo hajui, akavalishwa vazi la kukataliwa. Kwenye mwili wa kawaida ni mama mdogo alileta nguo, ni mama mdogo alileta nini? Kwenye hali ya kawaida ni jirani alileta nguo kwenye hali ya kawaida.
Kwenye hali ya kawaida ni shoga, alileta nepi za mtoto. Nepi za mtoto, alileta nepi za mtoto. Lakini kwenye ulimwengu wa kiroho ikaenda kugeuka, ikamfunga yule binti, ikampa mume wa kiroho. Yaani lile vazi likamwelekeza kuolewa na mume wa nini? Maana yake akishaolewa na mwanaume wa kiroho, huyu mwanaume mwenye sura kama ya kwangu, hata kama angechumbiaje atakukataa. Mtaenda siku ya kwanza, siku ya pili, inawezekana utaolewa kabisa, lakini mwisho wa siku hamtafika. Nisaidia kusema amina kama nielewa. Lakini Batikesi amezunguka sana, amezunguka. Na ndani ya kuzunguka hakuna profeti aliyewahi kuona kwamba huyu isho ni nguo ya kitoto, kwa sababu leo anapendeza, leo anaishi, leo anakwenda, lakini amefungiwa kwenye roho ya kitoto. Ninapozungumza vazi, uchawi na mavazi ya kichawi lazima hii ihusike, ama nguo ya ndani ihusike, ama kitenge kihusike. Naongea na watu hapa, kuna mtu aliibiwa nguo, utarudishiwa kwa jina la Yesu. Lazima gwanda lihusike. Sema amen. Maisha ya kawaida unajiona uko sawa, lakini kwenye ulimwengu wa roho uko namna hii. Sema amen. Unaanza kuwaza kwenye akili ya kawaida kabla sijafika mbali. Sema amen. Sema amen. Huyu amezaliwa na Mungu, ana kitu chake humu ndani. Ana nini? Ana kitu chake humu ndani, ana maduka humu ndani, labda ana magari humu, yamo ndani humu, yamo ndani, yamo ndani yake, yamo ndani. Wachawi wameshaona, walipoona wakaona no, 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 huyu aida asivitoe hivyo, tuviondoe vile vya ndani yake. Nitakusema amina. Alafu wanachukua cha kwao wanafunika. Humu ndani ana mume tajiri, hana mume kapuku kama yule mume wangu. Tusema amen. Yaani kama ni mchumba anayeonekana ni hatari, ana jumba liko ndani. Hebu sema liko ndani.
Liko ndani.
Ya, liko ndani, sio liko nje, liko. Wachawi wanachokifanya wanafanya hivi, wanaondoa kile alafu wanafanya hivi. Sema amen. Sasa hebu fanya aje mtu mwingine. Sema amina.
Amina.
Fanya sasa. Mabinti hawa ni wawili. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Moyo wako unakutuma kumpatia pesa huyu, kumwezesha, na huyu ndivyo alivyo, ndio yuko hivi. Sema amen.
Amina.
Sema amen. Hivi ndivyo alivyo. Anataka mume, ndivyo alivyo. Anataka ndoa safi, ndivyo alivyo. Anataka nyumba, ndivyo alivyo. Anataka nini, ndivyo. Sasa nataka unionyeshe yuko hivi. Sema amina.
Amina.
Sema amina. Nionyeshe mlango wa kumpatia huyu msaada. Kwanza unajua amegeukia wapi? Unajua anaitwa nani? Eh? Ndivyo ulivyo kwenye ulimwengu wa roho ninapohubiri somo hili la vazi. Wanapotaka wakupe mtaji uende ukafanye biashara, hawakuoni wewe, wanamuona huyu, wanaliona ila nje. Umejitahidi, umefungua duka na unataka uwe na duka lako liende vizuri, wateja hawalioni duka, wanaiona hii. Amen.
Amina.
Umekaa na mume ndani ya miaka 3, wachawi wamefanikiwa kuweka hii. Mume au mke hataona yule mke wa kwanza, na mume hataona yule mke hataona yule mume wa kwanza, atakuwa anaona hii. Sasa unawaza kama anaona hii, ni lini utafanikiwa? Amen. Kuna mtu afya yako ulitakiwa kumeshakombolewa siku nyingi, lakini issue ni hii. Sasa utajikuta miujiza iliyotakiwa kumfuata huyu yote inaenda kwa nani? Unaanza kunielewa?
Amina.
Muda unakwenda hapo. Unanielewa?
Amina.
Alitakiwa kubarikiwa huyu, yote inaenda kwa nani?
Kwa huyu.
Unawaza, mbona yule mtoto wa baba fulani anabarikiwa, mbona mimi sibarikiwi? Mwambie mwenzako, sikiliza majibu yake.
Sikiliza majibu yake.
Kwa hiyo ninapozungumza maana ya vazi, maana yake, sema amina. Mimi kuhani nina uwezo wa kumvalisha huyo mavazi mengine. Kwanza niliondoe ili nilitupe, na sio nilitupe barabarani, nilitupe motoni.
Amina. Amina.
Halafu nimwache huyu yuko huru.
Amina.
Niliamrisha lile vazi, sasa hivi ninaongea, ile vazi lake la ndani ambalo ni magari, ni majumba, ni nini, sema amina. Nirudi kwake. Mimi naweza kulirudisha leo.
Amina.
Amen. Mimi leo nairudisha hilo. Sema amen. Huwezi kuliondoa vazi usirudishe nini? Kanisa, kama mmenielewa semeni amen vizuri. Point ya pili.
Vazi ya kibali haliibiwi na mtu mgeni. Hapana. Vazi la kibali linaibiwa na mtu wa nyumbani.
Nisikilize kwa makini. Au rafiki wa karibu sana.
Mtu mgeni hawezi akaliiba vazi lako kwa sababu hajui pa kuingilia. Vazi la kibali linaibiwa na mtu wa karibu yako ama rafiki yako ama ndugu yako. Sema amen.
Kwa nataka uchukue akili hii kwamba apostol anapoenda kwenye maombi, uelewe vita ya vazi, ama tumkamate mchawi ndugu yako, ama tumkamate mchawi ni shoga yako, rafiki yako wa karibu sana, hata kama ule urafiki ulivunjika. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya maombi ya mchana wa leo, ninaamini kama bado uko na urafiki naye, atakuchukia ghafla.
Amina.
Uliyepiga makofi umenielewa, wengine hawajanielewa. Bwana asifiwe.
Haiwezi kuibiwa eti na mtu kutoka Kigoma aje amwibie Msukuma, eti mtu kutoka Bariadi aende akamwibie mtu wa Iringa vazi. Mwambie mwenzako haiwezekani. Kanuni ya ujambazi wa vazi
Ni humo ndani. Ni wapi? Ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni humo ndani,
sio nje, sio nje, ni ndani, sio nje, ni ndani. Kama sio rafiki yako, basi ni ndugu yako. Yesu aliwahi kuzungumza akasema, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Bwana asifiwe. Utanielewa tu. Utanielewa. Utanielewa tu taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kama hujanielewa, nisaidie kusoma kitabu cha Waebrania. Msomaji wangu, niko kasi. Haraka tu. Waebrania, nataka nikufundishe habari za mtu mmoja anaitwa Esau. Nitakufundisha habari za mtu mmoja anaitwa nani? Esau. Sema amen. Alafu nitakufundisha habari za mtu mmoja anaitwa Yusufu. Sema amina. Alafu nitakufundisha habari zako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia haraka kwenye kile kitabu. Uko slow sana. Waebrania 12 mstari wa 17, twende.
Waebrania 12 na ule mstari wa 17 imeandikwa, maana mwajua ya kuwa hata alipotaka baadaye kuirithi baraka, Alikataliwa.
Now.
Alipotaka kuirithi baraka, Biblia inasema alikataliwa, sio alikubaliwa. Kwamba baraka anaiona kwamba mwaka huu nitaolewa, mwaka huu nitafanikiwa, mwaka huu nitajenga nyumba. Biblia inasema alikataliwa.
Unaweza kunielewa? Nilikwambia roho ya kukataliwa inatenda kazi na roho ya kuachika. Nikizungumza kuachika siongelei masuala ya mtu na mtu, hadi masuala ya uchumi na mtu, masuala ya afya na mtu. Nisaidie kusema amen.
Alipoiona baraka, amekaribia baraka, Biblia inasema alikataliwa. Kwa nini alikataliwa? Rudi mstari wa 12.
Mstari wa 12 wa Ibrania 12.
14, rudi mstari wa 14.
Mstari wa 14 imeandikwa, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Inasemaje? Ndio. Na huo utakatifu asipokuwa na waendelea mstari wa 15.
15.
Ndio.
Mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua.
Neema ya Mungu. Sababu ya kukataliwa ni shina la uchungu ambalo limechipuka kwenye maisha yake, limechipuka kwenye miaka yake, limechipuka kwenye safari yake. Sijajua naongea na mwanamke na mwanaume hapa. Hiyo ndio sababu ya kukataliwa. Shina ni nani? Shina inawezekana ni baba, inawezekana ni babu, inawezekana ni bibi. Ni shina la uchungu. Nisikilize nikwambie, hakuna jambo baya linaloweza likaja tu. Kila jambo baya linapokuja kwenye maisha, kuna mahali linaanzia. Na ndio maana niko hapa leo kwa ajili ya kushughulikia chanzo cha kukataliwa kwa ndoa yako, kukataliwa kwa kujenga nyumba, kukataliwa kwa magari yako, kukataliwa kwa huduma zako. Nakwambia neema ya Mungu iko juu yako, itakushukia leo na neema ya kukubalika itaingia. Haleluya, haleluya, haleluya. Hapo ndipo chanzo cha kukataliwa kiliingia. Sema amina. Yamkini mama kabisa, kabla hujakataliwa wewe, walianza kutengeneza vazi kwa mama yako, mama yako akakataliwa na uzima, wakashangaa ghafla amekufa eti kwa presha, amekufa eti anajifungua, amekufa eti anazaa. Nisikilize nikwambie, nimekuja naitwa Apostle Kapanga, niko kinyume na roho zote za kichawi na roho za ovyo ovyo, na kama unaziona roho za ovyo ovyo kwenye maisha yako, simama, sema moto, sema moto, sema moto.
Unanielewa baba? Nimeita wiki hii ni wiki ya maombi ya kuombea kitu chako. Sema amina. Kila eneo lazima uwe sharp kupokea. Sema amina. Na maneno haya yatarudisha uzima wako. Kila eneo lazima
Uwe sharp kupokea, lazima uwe sharp kupokea. Kwa habari ya malango yako lazima uwe sharp kupokea. Kwa habari ya maisha yako lazima uwe sharp kupokea. Usikae kama mzee, usikae kama kikongwe, usikae kama watu walioumizwa. Lazima ni majira ya kuongea na afya yako na ndoa yako na uchumi wako. Hebu simama, sema fire, yeah, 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 yeah.
Haleluya. Haleluya. Watu wangapi ambao wanakaribia miujiza wanakataliwa? Watu wangapi ambao wanaahidiwa neema na wanaziona kabisa hii ni neema yangu, lakini mwisho wa siku wanaishia patupu? Watu wangapi wanachukua mikopo waendeshe biashara, wanasema biashara itaniinua, lakini baada ya miezi mitatu biashara haiendelei tena. Watu wangapi wamechumbiwa? Mbona naongea na watu hapa? Watu wangapi wamechumbiwa wakaambiwa nitakuoa, nitakulipia mali, lakini mwisho wa siku mwanaume yule yule anakushawishi, anakwambia torokea kwangu, anakwambia njoo tuanze kwanza. Nisikilize, ni upumbavu wa roho za kukataliwa huo.
Na mimi nimejipanga kuukanyaga hata kama Alirudi mwilini mwa watu. Haleluya. Haleluya. Naomba nifuate nikufundisha habari za Esau taratibu sana. Kitabu cha Mwanzo. Mwanzo nikuonyeshe upumbavu wa mwanamke mmoja ambaye alitengeneza roho ya ubaguzi ndani ya familia. Na mtu mmoja nisaidie sema upumbavu wa mwanamke mmoja
Upumbavu wa mwanamke mmoja aliyetengeneza
aliyetengeneza roho ya ubaguzi kwenye familia yake.
kwenye familia
Rudia tena, upumbavu wa mwanamke mmoja
Upumbavu wa mwanamke mmoja aliyetengeneza roho ya ubaguzi ndani ya familia yake.
aliyetengeneza roho ya ubaguzi ndani ya familia yake. Ni mama kabisa huyu.
Amina.
Ametengeneza roho ya ubaguzi.
Amina.
Akamuona mtoto fulani ni mzuri, huyu mwingine ni mbaya.
Amen.
Nitakukanyaga kama ni wewe. Mimi hili ni gireda ninapita moja kwa moja. Naomba kiongozi anayesimamia watoto walio hapo warudi ndani, wasikusumbue. Watoto walio kwenye viti warudi ndani wote, wasikusumbue. Mimi najua kuongea na roho. Nisaidie kusema amina. Wasikusumbue mama, hujafika nje. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nikiwa nakuja kwenye bodaboda, bodaboda wangu akamsikia mwanamke mmoja akamwita mtoto wake tahira wewe, mbwa wewe. Maneno mawili akatamka. Ikabidi bodaboda atengeneze mjadala, atengeneze mada, aanze kujadili na mimi. Akanambia, mtumishi, hii unaionaje? Hivi mama kama huyu utamfanya nini? Anayemuita mtoto wake mbwa anamuita tahira. Swali la kuuliza, mtoto wa mbwa ni nani?
Ni mbwa.
Eh?
Ni mbwa.
Kiswahili chepesi manake umbwa wa mtoto umeanzia kwa mama yake.
Amina.
Utahira wa mtoto umeanzia kwa nani?
Mama.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Ushenzi unaouona ndani ya mtoto ni wewe ndio mshenzi.
Amina.
Hutaki kusema amen.
Amina.
Ni afadhali ungechukua kiboko ukamwambia ninakuadhibu usirudie na umeshamuelewesha kwamba adhabu hii ni kwa sababu ya 1 2
tena, 3.
Biblia inasema msimnyime mtoto mapigo.
Amen.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kulikoni maneno mengi ya ovyo, matusi, ujinga mwingi, vitu vinavyoumiza, vinavyotesa, uwezo wa mapigo makubwa yanayoharibu vizazi ni vinywa vya wazazi. Huyu mzazi na kuonyesha kwenye kitabu cha Mwanzo 27
Ni mzazi mjinga. Na chanzo cha watoto, mtoto mmoja kuibiwa vazi alikuwa ni huyu mzazi. Kwa hiyo mzazi akawa sababu ya watoto wake kuibiwa mavazi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji watoto wanawashinda kulea, sio? Wanawashinda kulea. Mbona Jumamosi wananisikia na wanafundishika? Kama wewe ni mzazi nataka watoto wakusikie. Cheki, tumetanguliza hapo watoto tunne. Sasa tuulize, tunaenda watoto tunaenda kukojoa. Unaona maneno haya? Rudi hapa, sikiliza neno. Alafu na wakwangu yumo wewe. Wewe. Cheki mwingine. Fupi kuliko wote. Bwana Yesu asifiwe. Watulie hapo. Saa ya kwenda lazima wafundishe. Unajua unaweza kumpandia mtoto roho kutoka akiwa tumboni. Amen.
Amen.
Sasa wewe mimba yenyewe umebeba, uliitema mate mwenyewe. Shida ni nisikilize kwa makini. Huyu mzazi akawa ni sababu ya kuliiba vazi. Alifundisha mtoto vibaya, akamwelekeza mtoto vibaya.
Wacha niwapeleke taratibu. Twende kitabu cha Mwanzo. Anza mstari wa kwanza hadi wa 8, simama pale.
Mwanzo 27 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8 imeandikwa.
Sawa.
Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka,
Alipokuwa mzee, macho yake yamepofuka, akamwita Esau.
akamwita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia,
Esau huyu ni mtoto wake mkubwa, akamwambia, anaitwa na baba, mwanangu.
mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa.
Akamwitikia yule Esau, akamwambia, baba, mimi hapa.
Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu.
Akasemaje? Nimekuwa mzee, sijui siku ya kufa kwangu.
Basi nakuomba, chukua mata yako, podo lako na upinde wako, ukaende nyikani ukaniwindie mawindo,
Basi ndio uende nyikani ukaniwindie mawindo,
ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo,
chakula kitamu namna ile niipendayo,
ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Na
Sikiliza, sikiliza, anayeongea hapa ni baba.
Rebeka akasikia.
Baba anajua kuwabariki watoto, sema amena. Lakini ameona umri wake umeenda, anatamani kwanza ambariki mtoto mkubwa, yaani kwa maana ya mzaliwa wangapi? Kwa maana ya mzaliwa wangapi? Kwa maana ya mzaliwa wangapi? Alichokipoteza baba yako mzazi, na amuru leo kirudishwe kwako kwa jina la Yesu. Ikiwa baba yako hajawahi kukubariki, ninamwamuru malaika aende moja kwa moja akairudishe baraka kutokea kwa baba yako. Kuna watu wanaamini wako hapa. Inawezekana hamkubarikiwa kama mimi, mmeachwa vile vile kama mimi, mmetelekezwa kama mimi. Nasema ninamwagiza malaika mchana wa leo moja kwa moja kaibebe roho ya baba yako na iachilie baraka kwenye ulimwengu wa kiroho. Walio tayari kupokea waseme amina.
Amen.
Kanuni ya baba lazima abariki watoto, na anabariki kiprotocol. Sema amina. Anabariki kinini? Kiutaratibu. Anabariki kiutaratibu. Sema amina. Inawezekana mpaka sasa hivi hujawahi kumwambia mwanangu piga magoti nikubariki. Piga magoti nifanye nini? Mimi na baba yako na uhakika utasoma. Piga magoti nikubariki. Mzazi kabisa unaweka mikono juu ya mtoto, unamwambia mwanangu wa kwanza, mimi nakubariki baba yako, utafanikiwa, vitu vibaya havitakufuata mwanangu. Kila Mungu amekusudia kwa ajili yako utainuliwa. Mzazi wa kiume anajua wajibu wake, si unaacha vitoto vinagagaa, mwisho wa siku vinakuwa kama vikina kapanga, vinazunguka kule, havina nguzo ya baraka ya baba, vinawayawaya kule, havina nguzo ya baraka nani? Ya baba. Na ndio maana nasema lazima malaika inuka kusaidia. Kwa nini? Kwa sababu ni muhimu. Dada mmoja nikamwambia, nenda kwa baba yako na kwa mama yako, kawaambia wakubariki. Akasema, mchungaji, wazazi wangu wanasadika ni wachawi. Nikamwambia uchawi haunihusu na baraka. Sema amen. Mimi ninachotaka wakakutamkia waseme tunakubariki. Sema amen. Kwa sababu yule dada ananiogopa, ananiheshimu, anatii maneno haya. Akaenda. Alipofika akaenda na shilingi kama 10,000. Akampa huyu, akamwambia baba, naomba nibariki. Nimepata kazi za kunibariki, niwe na maisha salama. Akaenda akaanguka kwa mwingine, nimempa maarifa. Sema amina. Tafasiri yake nikawa natengua maagano yale ya giza ndani ya mtoto. Nipiga makofi, kuna jambo umenielewa. Sema amina. Sasa baba anatafuta kumbariki mzaliwa wangapi? Tuko pamoja hapo? Tuko pamoja kule nyuma unaolala. Anatafuta kubariki mtoto wangapi? Sasa tuone mke wake na huyu mzee nini alifanya. Twende kazi.
Mstari wa 5.
Sawa.
Na Rebeka akasikia.
Na Rebeka ambaye ni mke wake na Isaka akasikia maneno ambayo yule baba anazungumza na mwanaye wa kwanza. Ikawaje?
Isaka aliposema na Esau mwanawe, Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete.
Ndio.
Sawa.
Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena.
Sawa. Ndio. Bwana asifiwe. Simama kidogo. Rebeka akamwambia, hebu mama Eliza na baba Eliza njoo hapa. Mke wako yuko wapi? Wewe mrembo uko wapi? Kimbia. Unajua ndio unafanyaga mambo taratibu hivyo hivyo. Wewe ni mke wa huyu wewe. Wewe.
Sasa sijui nilikuwa na jobu.
Kila uliyecheka siku zako zimeongezeka kwa jina la Yesu. Mama lazima uwe sharp. Ile roho ya kumpiga pingu unajifanya umeokoka sana, ile toa ile. Haya ni maisha. Sema amena. Huyu ana nafasi kubwa sana. Unanielewa? Hata kama angekuwa anakunywa shimwa. Okay. Sema haleluya. Huyu ndio Rebeka wa leo, huyu ndio mzee Isaka. Kama mnavyojua wanaume huwa wanazeeka kabla ya wanawake. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amina.
Huyu ndio mzee Isaka, huyu ndio mzee Rebeka. Sasa tunachokisoma hapo, haka kajamaa kalipoona kamesikia habari za baba yake alizokuwa anaongea nazo kuhusu mzaliwa wa kwanza, habari za kubarikiwa kwake.
Wa kwanza.
Sema amen. Haka kajamaa kametega sikio kambea. Ninaona maisha haya unamhitaji Samueli mmoja kwa jina la Yesu. Kambea. Haka kanasikia na watoto wangapi? Wako wapi watoto hao? Wako wapi? Waje hapa. Nyinyi ni watoto wa huyu? Kazi kujipendekeza. Sema haleluya.
Amina.
Sema haleluya.
Amina.
Sasa sio huyu ni wa kwanza, namtolea mfano kama ni wa kwanza. Sitaki zile baraka zitoe zilete kwa huyu. Utaendelea kushika namba 2 tu mkuu. Sema amina. Sema amina. Baba anazungumza na huyu. Sema amen. Aka kapumbavu kanatega sikio. Kuna vimama ni vipumbavu viko duniani hapa. Kama sio wewe sema sio mimi hivyo hivyo.
Sio mimi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kanatega sikio. Aka kamama ndio chanzo cha kutengeneza mchongo wa kugawanya watoto, kugawanya baraka za yaani kanapambana na sauti ya Mungu. Yesu asifiwe. Kaliposikia haya tuliyoyasoma hapa, aka kamama sema amen. Huyu jamaa ameenda kuwinda. Leta kirungu hapa. Ameenda kutafuta sungura. Hivi mbona mmekaa kwa sababu sana? Leta kirungu. Kaenda kuwinda sungura. Bro, nenda hii hapa, au hapa katikati utaona sungura wako hapa. Unanielewa? Baba yako anataka kula huyu. Ila sibariki unatabiri. Unajua ni nini maana yake? Chukua sadaka peleka kwa babako, sawa? Huyu unanielewa? Ndio maana yake haifundishe. Sawa? Sasa bro, nenda kawinde. Ameenda kuwinda ili amletee baraka. Ukiona nyau njoo nayo. Ukiona sungura uje nayo. Waka mnyama mzuri, ukiona mtu amenuna ile sawa. Sema amina. Wakati tayari yule ameenda kuwinda, unanielewa eh? Akamwambia huyu. Unanielewa? Kakamwambia nimesikia aliyokuwa anazungumza nani? Baba yako kwa nani? Sasa inabidi kwa sababu baba yako haoni, neno haoni maana yake hana uwezo. Kuna mambo ambayo hayaelewi.
Amina.
Unanielewa?
Amina.
Kuna vitu ambavyo haelewi. Kwa hiyo haka kamama kakaanza kusema na huyo. Haya, twende anza kusema naye. Tuko hapa sasa. Msomaji,
Mstari wa 5 Mwanzo 27. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanaye.
ndio
Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanaye akisema,
Sikiliza, Rebeka ndio huyu akamwambia nani?
Yakobo,
Huyu ni wa pili, sio wa kwanza. Huyu mama akamwambia huyu, endelea.
angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena.
Amemsikia nani akiongea na nani?
Baba yake na Esau, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu.
Akisemaje?
Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza.
Huyu anasema hivi, sasa wewe Yakobo, wewe sikiliza sauti ya nani? Ehe.
Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema.
Aende wapi?
Kundini wanambuzi walionona walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo.
Akachukue nini? Alafu ehe. Ehe. Ehe.
Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake.
Ehe. Ehe. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia mchongo wa huyu mama? Simama mkorofi huyu. Njoo. Twende hapo, endelea.
Yakobo akamwambia Rebeka mamaye,
Huyu hapa akamwambia huyu, ehe.
Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika,
Pigia Yesu makofi kwa neno hili, kwa jina la Yesu.
Pigia tena Yesu makofi kwa neno hilo. Na mimi nawainua malaika. Unaenda wapi mama? Mbona kelele sana? Na mimi nainua malaika watakaotembea kwenye nyumba yako. Kati ya uzao wako kuanzia tarehe ya leo, watalindwa na malaika, watalindwa na mwanadamu. Kama malaika hawa watakuwa ni majemedari, watakuwa ni macho ya Mungu. Hakuna atakayeiba baada ya ibada ya leo. Ule nguvu ya mzaliwa wa kwanza na baraka yake, na ikiwa walishaiba, majira haya tutarudisha.
Bwana asifiwe. Aka kajamaa kanamjua kaka yake, kanamwambia blaza yule ana malaika. Blaza na nini? Ana malaika. Kanaelewa haka. Huyu hajui, huyu ni michanganyo tu. Anachanganya tu watoto pale, anakoroga tu watoto. Anakoroga tu. Mwambie mwenzako hata kukoroga watoto. Hapo acha kuwa mdanganyifu kwa watoto. Hey! Na yule pale ni wa kwake. Inakuwaje anakoroga? Kajamaa kakasema, mama, nakwambia kaka yangu ana malaika. Kaka yangu ana nini? Twende pale. Ehe.
na mimi ni mtu laini.
Ehe.
Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala si baraka.
Eh. Ehe. Kajamaa kanaogopa. Ehe.
Mamaye akamwambia,
Huyu akamwambia huyu, ehe.
laana yako na iwe juu yangu mwanangu.
Eti kakasema laana ukiipata itakuwa juu ya nani?
Juu ya mama.
Hivi tuna wamama wangapi wenye tabia hizi? Nauliza, tuna wamama wangapi wenye tabia za hivi? Kuna wamama wangapi wenye tabia za hivi? Wewe ni mmoja wapo, sio mmoja wapo? Unamdanganya nani wewe? Nitakuombea moto wa Mungu. Unamdanganya nani? Wewe sio mmoja wapo wa mama. Nitatembeza ibada ya kinabii leo hapa, mtashangaa. Yaani Mungu anayepita kama upanga. Sema amen. Sema amen. Unasikia kinachoendelea? Endelea pale.
Mama akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu.
Ehe. Eh.
Enenda ukaniletee wanambuzi.
Eh.
Akaenda akawatwaa akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyopenda babaye.
Ehe.
Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanaye mkubwa.
Rudia tena, akafanyaje?
Akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanaye mkubwa.
Nyie kanisa mnasema amina. Rebeka akafanyaje?
Akatoa mavazi ya mwanaye mkubwa Esau.
Ya nani? Akafanyaje?
Akatoa mavazi.
Kanisa, hebu sema wewe, akafanyaje? Ya nani? Yesu asifiwe. Huyu mwanamke akafanyaje?
Akatoa mavazi ya mwanaye mkubwa.
Hivi tujiulize wote kama watu wa Mungu tunaotaka kupona hapa leo, kulikuwa kuna nini mpaka afanye jitihada za kutoa mavazi?
Yaani kitu gani huyu achukue mavazi, yani achukue nguo za yule pale, huyu mama akatwaa, akaiba, unanielewa? Akachukua mavazi ya yule, nataka hilo neno, akachukua mavazi ya huyo akamvalisha nani?
Huyo Yakobo.
Huyu mama ni jambazi eti? Eh?
Huyo mama ana roho ya upendeleo.
Eh?
Ana roho ya upendeleo.
Unaongea kiurahisi eh? Yaani mtu anakuibia mavazi.
Upendeleo moja.
Hivi ukiibiwa nguo ya ndani utazaa wewe?
Hapana.
Utakuwa na magonjwa ya vizazi yasiyokoma. Msifikiri kwa nini wengine hamzai. Msifikiri wengine kwa nini mnawachukia mpaka waume zenu. Bwana asifiwe. Si vitu vidogo. Mama huyu akatwaa mavazi ya mtoto wake nani? Akafanyaje?
Mwanaye mkubwa aliyekuwa naye nyumbani akamvika Yakobo mwanaye mdogo.
Akamvika mavazi yaliibiwa ya kuibiwa?
Yaliibiwa.
Endelea.
Na ngozi za mwanambuzi akamvika mikononi.
Ndio.
Na katika ulaini wa shingo yake. Naye akampa Yakobo mwanaye mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliyoufanya. Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa. Huu nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia.
Umesikia maneno hayo? Kameenda na msosi, kamefika, kamevaa mavazi ya nani? Kameshika na msosi. Unanielewa? Kameenda kwa mzee, kanasemaje? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Sasa haka nikahesabu. Muangalie mzazi mwenzako, mwambie haifai
Haifai
kuwa na kigeugeu, kuwa mdanganyifu kwa watoto. Mwambie tena haifai kuwa na roho ya ubaguzi. Mwambie kama ni wewe nilijinga. Roho ya ubaguzi haifai. Unagawanya kizazi. Sema amen. Swali la kujiuliza, kwa nini mavazi?
Kwa nini mavazi? Kwa nini mavazi ya huyu? Kumbuka haya ongelea na ngozi. Yakobo anasema yeye ni mlaini, lakini siri, kwa nini mavazi? Kwa nini mavazi?
Mwambie mwenzako una vazi la nje na vazi la ndani.
Kwa nini mavazi? Kwenye mavazi kuna kitu gani?
Kakaenda kupeleka udanganyifu ili kabarikiwa. Na kwa sababu ya nguvu ya mavazi kalibarikiwa. Endelea.
Kama ulivyoniambia, ondoka tafadhali ukae kitako ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanaye, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema,
Sawa. Akampapasa akasema,
sauti ni sauti ya Yakobo,
sauti ni sauti ya Yakobo,
lakini mikono ni mikono ya Esau.
Lakini mikono ni mikono ya Esau.
Walakini akumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau.
Sema amina.
Kilichomchanganya sio sauti, kilichomchanganya ni vazi alilovaa.
Hivi mnanielewa nyote?
Kwenye vazi kuna kitu gani? Kama tunatafuta uponyaji hapo,
Asifiwe. Maana yake asingeiba mavazi huyu angejulikana.
Sema amen. Hivi tujiulize mara saba. Yaani nishike hii nguo eti nijue ni fulani. Yaani nguo hii tu. Kwani nikishika hii na nikashika hii kuna utofauti gani? Kwani huyu mtu anavaa kila siku nguo hiyo hiyo? Kama nimeulamba, nimebadilisha. Pokea neema ya ufunuo katika jina la Yesu.
Pokea neema ya ufunuo katika jina la Yesu. Hizi ni habari za rohoni katika jina la Yesu zinazotakiwa zije kwenye ulimwengu wa mwili. Wachawi wamemaliza watu bila watu kujielewa. Mimi nakutangazia mwanangu uliyekaa hapa, majira haya ni zamu yao. Watamalizwa wao waliokumaliza, watapigwa wao waliokupiga. Wamekuibia kibali. Wanaosema amina, mambo haya nayaona yanakwenda. Kila aliyekumaliza wewe, piga kelele, anamalizwa yeye kwa jina.
Sema amina. Kwa sababu kwenye akili haiwezekani eti apapase nguo alafu nguo ndio iseme huyu ni yeye, na wakati anasikia sauti sio yeye. Hiki ni nini hiki? Na kwa sababu amepapasa nguo ndo anapata kibali, anabarikiwa. Asingepapasa nguo asingefanya nini? Asingepata kibali. Ha, ina maana vazi, kuna vazi hilo na kuna vazi kibali. Amen. Amen. Endelea twende. Twende namna.
24. Akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu, naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka babaye akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu.
Kamwambiaje?
Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake.
Pigia Yesu makofi.
Tena bado tuko kwenye kesi ya mavazi. Tayari vazi moja limeruhusu kibali. Namba 2, lile vazi limeruhusu harufu.
Hivi unanielewa wewe?
Aliposogea akambusu huyu bwana Isaka, akasikia harufu. Hebu piga kelele, sema akasikia harufu. Na amuru lile vazi lako lililopoteza harufu njema, harufu ya kuolewa, harufu ya utajiri, nasema wachawi rudisha, wachawi rudisha. Kama kuna mtu ana imani aseme rudisha mara tatu zilizoshimo, aseme rudisha kwa jina.
Nyumba zimegeuka ni vijambo vya shetani. Akijamba anajambia mavazi vinanuka. Baba akimwangalia mama hivi anasikia mbona sielewi. Yaani yeye ndiye haelewi. Mama akimwangalia baba hivi hakuna maisha tena. Bwana sifiwe. Kibali cha afya hakipo. Harufu njema, harufu ya furaha haipo. Anasema alipomkaribia ambusu akasikia harufu ya nini? Ya mavazi. Wewe unasikia harufu ya nini? Na harufu ya mavazi aliyoisikia sio ya huyu, ni ya nani? Nyie watu tunaelewana? Tunaelewana? Unajua, sikiza nikwambia, sema amen. Kumpa mtoto jina la baba mwingine sio issue. Unanielewa? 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 Kuna issue ya mibaraka, kuna issue ya kibali. Unanielewa? Kuna watoto leo wanaishi vibaya, ni mabinti mmekaa hapa. Sababu ni hiki ambacho tunafundisha. Harufu ya mavazi haipo. Harufu ya mavazi imeondolewa.
Mwangalie mwenzako, mwambie mavazi yako yana harufu gani? Unaniambia sielewani na mume wangu, unaniambia sielewani na biashara, unaniambia sielewani na ndugu zangu, unaniambia sielewani na jamaa zangu. Huelewani? Huelewani nao vipi? Sema amen. Wewe umevalishwa vazi lisilo la kwako. Umevalishwa, umeondolewa vazi ukavalishwa vazi. Umeondolewa vazi ukavalishwa nini? Nataka ukamate kwamba kuna ladha ya mavazi ya kibali. Mtu amekaa kazini, wanasema hakika tulikuwa tunamtafuta mtu kama wewe.
Amina.
Ulikuwa wapi? Mtu anazungumza, wanasema tunataka uzungumze wewe. Sasa ukizungumza ni kama unalia. Amen. Kwa kadri unavyojiona unaweza kuzungumza, ndio hali mbaya inaendelea kwenye maisha yako. Ndio hali ya kuachika inaendelea. Ndio hali ya kushindwa inaendelea. Ndio hali ya kufeli inaendelea. Nini? Kuna nini kwenye mavazi? Sema kurudisha mavazi. Sema tena kurudisha mavazi. Nisikilize nikwambie. Malizia kusoma pale kabla sijasema.
Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake.
Ndio.
Akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana.
Ndio.
Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie.
Baraka. Baraka.
Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie.
Baraka. Anambariki.
Atakaye kulaani alaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe.
Anayembarikia sio yeye. Anayebarikiwa sio yeye. Hakustahili kubarikiwa. Unasikia maneno ya baraka?
Amina.
Aliyetakiwa kubarikiwa ni yule kule, anabarikiwa huyo feki. Mwambie mwenzako sio sawa.
Sio sawa.
Usifanye hayo. Mchungaji anakuonya. Watoto wako wote kila mmoja na kitu chake. Amen. Na nyinyi mliozaliwa kwenye familia ya baba yako na mama yenu, kila mmoja ana kitu Nilikwambia juzi, Mungu hakupi unachokitaka.
chake.
Mungu anakupa unachostahili.
Amina.
Eti huwezi kuwa unatamani maisha ya juu sana. Unapambana, unapambana, unapambana. Mimi nataka mume tajiri. Wewe saizi yako ni mume kapuku. Unanielewa? Mungu hakupi unachokitaka, anakupa unachostahili. Oh, nataka niwe na milioni 7 na milioni 10. Unastahili kuwa nazo? Hiyo laki mbili yenyewe ukipewa, kijiji kizima kinajua. Unanielewa? Hadi majirani wote, wapangaji wote wataelewa. Ni laki mbili tu. Alafu wewe tumekaa kwenye maombi kama hapa, katika jina la Yesu ninaomba nipate milioni 1. Uipatie wapi? Mnaanza kuona mnapofeli. Mwaomba hamwezi kupata kwa sababu mnaomba vibaya. Mkitumie kwa tamaa zenu. Mungu hakupi unachokitaka, anakupa unacho. Kwa hiyo jichunguze vizuri, uko level gani? Wawezekana unaelewa sana mahubiri haya na ukayaona yana uponyaji, lakini unajiuliza swali, kwa nini hayanipi majibu? Hayakupi majibu kwa sababu standard yako ni ndogo. Unanielewa? Ndio maana unasikia nataka nihubiri hadi Kisukuma. Yaani inawezekana Kiswahili changu ni kikubwa, hakieleweki masikioni mwa watu. Kwa sababu kwa kadri ya ufunuo unavyokuja unahitaji wewe kubadilika kindani na kinje. Bwana asifiwe.
Lakini unakuta ufunuo unakuasha.
Kuna watu hata kama mngepewa milioni 50 hamwezi kufanya biashara. Unanielewa? Kwa sababu uwezo hamna. Kwa hiyo Mungu anakupa unachostahili, sio unachokitaka. Ili upate unachostahili, pima ulivyo. Tayari tunaona sasa amebarikiwa ambaye siye. Unadhani maisha yule atakuwa kwenye hali gani? Swali la kujiuliza. Hicho ndicho kilichoko kwako.
Ndicho kilichoko. Okay, mimi sijawahi kubarikiwa na baba. Unanielewa? Kwa hiyo ninachokufundisha nimekishi. Unanielewa? Yaani nimetafuta baraka kwa baba wa kiroho za lazima ili wafidishie yale mapengo, yale mapengo, yale mapengo ya mzee wangu. Kwa sababu hiki nasoma hapa kwangu hakikuwepo. Unanielewa? Baba anakufa na kufa niko madhabahuni hapa. Napiga injili. Unanielewa? Unanielewa? Kwa hiyo kimsingi kama sina maarifa, maana yake kufungua maisha yangu ni shida. Sasa natembea bila baraka ya baba. Sema natembea bila baraka ya baba. Hebu waliowahi kubarikiwa na baba zao wapunge mikono juu. Naongelea baba yako wa kimwili kabisa. Sinaona kanisa lote kimya. Niambie Mungu asiongee na watu. Mwanangu, nataka kufika mbali wewe. Unafikaje mbali mzaliwa wenu wa kwanza amepigwa? Unataka kufika mbali wewe, mzaliwa wenu wa kwanza amekufa. Unafikaje mbali? Baba yako hajakupa ufunguo. Kinachoendelea kwenye familia ni vifo tu, ni matatizo tu, ni maajabu tu ya ajabu ajabu. Huu mlango wa kutulia, wa kuziishi baraka tunautolea wapi? Nauliza tena, wewe mwenzangu na mimi, uliwahi kubarikiwa na baba yako kama hivi? Sema amen. Utapata jibu kwamba sasa wachawi wamekuzidi uwezo. Unanielewa? Wamefanikiwa kuondoa chanda mipaka, na ndio maana huwezi kunyosha mikono. Walipokumaliza wewe, na wewe sasa hujui lolote juu ya uzao. Naomba neema ya Mungu leo upokee nguvu mpya kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Njoo bro. Njoo. Ameishia huko, hajaleta chochote. Alileta? Aya, alipoleta ikawaje? Alipoleta ikawaje?
30:27. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, na alipokuwa Yakobo ndiyo kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake,
Jamaa akaja, ikawaje?
naye pia amefanya chakula kitamu akamletea baba yake. Akamwambia baba yake, baba yangu naondoke ale mawindo ya mwanaye, ili roho yako inibariki.
Ikawaje?
32. Isaka baba yake akamuuliza, u nani wewe?
Tena akasema
Akasema, mimi ni mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza.
ni mwanao Esau mzaliwa wako ngapi?
Wa kwanza.
Kumbuka tayari ushaachilia kule.
Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana.
Baba huyu mwenye utu akatetemeka, nimepeleka wapi baraka hizi?
Akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea?
Ndio.
Nami nimekwisha kula kabla hujaja wewe, nikambariki. Naam, naye atabarikiwa. Esau aliposikia maneno ya babaye,
Aliposikia maneno ya babaye,
akalia kilio kikubwa cha uchungu sana.
pigia Yesu makofi na vigelegele. Yaani kinachonifanya nimpende huyu, kwa nini nimeandika hii namna pekee? Sema amen. Nikaweka kilio, ni huyu. Akalia kilio cha nini?
Kubwa sana.
Akalia nini? Huyu hakubali kabisa baraka zangu, vazi langu lipotee, kibali changu kipotee.
Kikubwa. Ndio.
Huyu amna.
Hapana, kataa kwamba nani amenichezea mchezo mchafu, nani amekwisha kuchukua, amekubalika badala ya kibali chako.
Bwana asifiwe.
Akalia sana, akaomboleza sana, habanduki hadi majibu yatoke.
Haleluya. Eti wewe wamenyang'anya kibali, wameiba kibali, unasema ngoja nifanye majaribio ya kuolewa tena. Unafanya majaribio ya kuolewa tena kwa maarifa gani? Tena unaenda kuangukia pua. Bado wamenyang'anya kibali, unasema nifanye majaribio mengine tena ya kuolewa. Unazidi tu kuzaa. Mtoto tumbo moja lina mababa karibia 50. Yesu asifiwe sana.
Usifanye majaribio, tafuta ufumbuzi kwanza. Unanielewa? Esau akalia kwa kung'ang'ana kwamba haiwezekani, aliyekubalika kwa baba yangu badala ya mimi ni nani? Aliyekubalika badala yangu ni nani? Aliyekubalika ni nani? Esau akaona haiwezekani. Kwa nini wewe umekubali kirejareja? Wamebeba kibali miaka mingi, kwani huoni hali ya kukataliwa wewe? Sema amina. Una wana wenye akili, wewe wenyewe kwenye familia mna akili, una ndoa ina akili, lakini mbona kila siku mnagombana? Mwambie mwenzako usikubali. Mwambie tena rafiki yangu usikubali.
Usikubali.
Mwambie tena usikubali. Yuko Baba wa mbinguni, atatokea badala ya babako. Naomba niishie hapo kwao. Yaani utambue kwamba huyu hakukubali, alilalama sana, alilia tena na tena, alionyesha bidii. Ni nani aliyekubalika badala yangu? Ni nani aliyekubalika kazini badala yangu? Ni nani aliyekubalika kiafya badala yangu? Ni nani aliyekubalika kwenye ndoa badala yangu? Ni nani aliyekubalika kwenye maisha badala yangu? Na mimi nauliza ni nani? Hilo ndio ombi. Ni nani aliyekubalika badala yangu? Ni nani aliyekubalika badala yangu? Ni nani? Ni nani aliyekubalika badala ya mtoto wangu fulani? Ni nani aliyekubalika badala ya maisha yangu? Haleluya kanisa. Haleluya. Mwende mkakae. Twende na swali hilo. Ni nani aliyekubalika? Ni nani aliyekubalika badala yako? Aliyetumia kibali chako ili yeye afanikiwe, wewe usikubaliki. Aliyetumia kibali chako yeye amekuwa na biashara kubwa, wewe huna. Aliyetumia, nani aliyekubalika badala yako? Piga kelele, sema namtafuta kwa jina la Yesu.
Ninamtafuta kwa jina aliyekubalika badala yangu katika jina la Yesu.
Aliyekubalika badala yangu katika jina la Yesu. Tunahangaika na mabinti hapa, wanahangaika vyuo, chuo cha kwanza, chuo cha pili, chuo cha tatu, chuo cha nne, chuo, anahisi anaongeza elimu, kumbe wenzake wameshamchengesha, kumbe ni chuo kimoja tu kitakuwa majibu yake. Unanielewa? Anahisi anaongeza ujuzi. Sema amen. Tuna wachungaji kama akina Gracia, ni mchungaji mkubwa kama huyu. Unanielewa? Unanielewa? Lakini haendi kwenye hatima yake, kuna shida gani? Na hii ngoma ya kibali, ndugu yangu, haiangalii cha mlokole. Unanielewa? Haiangalii umeokoka miaka mingapi. Ikishapita hapo, wakisha kufunika vazi lao, hiyo injili utaihubiri takataka, elimu utasoma takataka, watoto utawalea takataka. Ni nani aliyekubalika badala yako? Tunamtafuta huyo. Uandike kabisa kwamba namtafuta aliyekubalika badala yangu, arudishe kibali changu. Siwezi, siwezi. Hapa watu ni wazima. Mimi sikuchagua kuhubiria watu wanyonge. Sema amina. Wao waliojiona wanyonge na wainua wao wazima.
Amina.
Haleluya. Haiwezekani. Ameweka mauti gani kwenye kibali chako? Kila kitu kifanye kinakufa. Ni nani aliyekubalika badala yako? Hili swali nataka uwe nalo. Ni nani aliyekubalika badala ya mtoto wako unayempenda? Ni nani aliyekubalika badala ya afya yako? Ni nani? Ni nani? Muulize mwenzako, mwambie ni nani. Muulize tena, mwambie ni nani. Muulize tena, mwambie ni nani. Mwambie ni nani. Sio Wayahudi, sio wajinga. Unanielewa? Umegundua kwamba Rebeka aliyezaa akawa ni adui wa Esau. Bwana asifiwe. Mtu wa ndani kabisa. Unanielewa? Wayahudi sio wajinga, wakayapigia kula mavazi ya nani? Maana yake vazi limebeba kibali, vazi limebeba harufu. Huu unaitwa mlango wa kuingiza uponyaji kibiashara, mlango wa kuingiza uponyaji kiafya ni kibali.
Unanielewa? Wayahudi vita vyote vya Yesu kuteseka, wamekodolea mavazi. Wamekodolea nini? Hala. Kitendo cha mwanaume kukata moto, wakachukua mavazi, wakaanza kugawana. Wakaanza kufanyaje? Kwa nini wasigawane miguu? Na Yesu ni Myahudi, sio mzungu. Kwa nini wanagawana mavazi? Yaani wao wanagawana mavazi. Kwa nini mavazi? Walishaona utawala ndani yake.
Na baada ya kuona utawala, na wao wanatamani kutawala, wanajua siri ni mavazi. Kwa hiyo kila Myahudi akaanza kugombania mavazi.
Mchungaji, unaongea nini? Marko 15:24. Unaongea nini mchungaji?
Wanagombania mavazi.
Ndugu yangu, si wagombania hata nyumba. Wanajua wakikuharibia nyumba utajenga nyingine nzuri zaidi ya hiyo. Kila uliyeachwa usiogope. Uliachwa kibiashara usiogope. Uliachwa kikazi usiogope. Mimi nakwambia ibada ya leo nitakurudisha. Nakurudisha. Na utakubalika mpaka utashangaa wewe mwenyewe. Hii ni saa ya kuinuka na harufu ya Mungu aliye hai. Kama Mungu aishi. Nakwambia ukweli. Kwa nini? Mavazi zilikuwa ni ishu ya kuteketeza tu. Teketeza, choma moto.
Lakini jamaa wakaanza kugawana. Wakaanza kugawana. Wanakwambia kamezaliwa katoto kwenye nyumba ya fulani, familia ya fulani, ile kibali cha aina fulani, wanaanza kugawana.
Na mzazi ulivyokuwa wa ajabu, haujawahi kuwa na moyo hata wa kutunza nguo unazovaa. Mtumishi wa Mungu Edina yuko pale. Nimekaa hapa niko naomba, naona kuna watu wanatoboa nguo yake. Wanatoboa nguo? Mimi niko zangu kwangu na yeye yuko kwake. Unanielewa? Nikainua simu yangu nikampigia mtumishi wa Mungu, kagua nguo zako zinazokaga maeneo fulani. Walidili na nguo inayokaga kichwani. Kama mtandio, mnaitaga mtandio eh? Si mtandio ndio mnajifunga kichwani eh? Sasa wale wakadili na manake wanadili nyota na kibali. Nyota na nini?
Pokea maarifa kwa jina la Yesu.
Wanadili na nyota na nini? Wakaenda kuchomoa chomoa nyusa. Chomoa, nikamwambia mtumishi tafuta. Anaenda kuiangalia nguo amevaa siku mbili tatu, anaikuta ina matobo. Sijui uliweka wapi mtumishi. Bwana asifiwe. Nguo imetoboka. Jicho la Mungu linaona liko hopo. Unanielewa?
Amina.
Wanatafuta nyota na kibali. Nyota na nini? Wanachukua vile vipande. Kakague nguo zako kwenye begi, utaona kuna nguo zimetobolewa. Mimi leo ndo nakupa siri. Aliyetoboa alishakumaliza. Na haujui ilitobolewa lini. Achilia na iliyopotea. Iliyopotea ni zaidi. Walikuwa na akili hao. Wanaanza kugawana mavazi. Hebu soma.
Marko 15 na ule mstari wa 24 imeandikwa, wakamsubirisha wakagawana mavazi yake.
Wakafanyaje?
Wakamsubirisha.
Wewe soma wewe mwana. Wakamsubirika.
Wakamsubirisha.
Yesu. Najua tatizo lako la bishana na mimi.
Wakamsulubisha.
Soma hivyo. Wakamsubirisha. Yesu asifiwe.
Wakamsulubisha, na baada ya kumsulubisha wakagawana mavazi. Kwa nini hawajagawana kucha? Kwa nini hawajagawana macho? Wanagawana mavazi, kwa sababu vazi ni kibali cha utajiri, kwa sababu vazi ni kibali cha ndoa, kwa sababu vazi ni kibali cha kupata kazi.
Sema amina.
Wakamsulubisha, maana yake wakamtesa, wakamuumiza, wakampiga, wakamtukana, wakamdharau, halafu wakagawana mavazi.
Dhahabu ni vazi. Huyu anachukua Uchawi leo nitauweza. Wanawake mashujaa sema nitauweza leo.
Nitauweza leo.
Na kibali changu kitarudi.
Na kibali changu kitarudi.
Nakupa siri hii nzito ndugu yangu. Hata kama nguo yako imeisha, inaweza ikaungamanishwa na kibali cha ndani.
Amina.
Tunza vizuri. Sawa? Kama mnamgawia mtu, mgawie mtu kwa usalama. Saidia kusema amina.
Amina.
Mimi ndo nayekufundisha babako hapa.
Amina.
Mtu muondoa matatizo. Sema amina. Yaani kama mnampa mtu zawadi, mpe kwa maneno. Mpe kwa nini? Kwanza weka maneno. Watu wangapi wameloga kutumia pesa zao? Kwa watu wengi wanaloga kutumia nguo zao.
Amina. Amina.
Hao wana akili hawa. Wakagawana mavazi. Bwana asifiwe. Kwani unafikiri nini kilitokea kwa Yusufu? Kilichotokea kwa Yusufu baada ya kanzu yake kuchanwa, kuibiwa. Hautaki kusema amina?
Amina.
Hey my God. Walichokifanya ndugu zake, walidili na kanzu yake. Walipodili na kanzu yake, hautaki kusema amina?
Amina.
Hautaki kusema amina?
Amina.
Iligharimu kule arudishiwe mavazi. Arudishiwe nini?
Mavazi.
Acha nikupe kisa kidogo tu afu tuombe hapa. Tufanye kazi. Jiandae moyo kwa kazi.
Amina.
Jiandae kwa kazi.
Chanzo cha kwanza
kilikuwa kwenye Mwanzo 37:27.
Mwanzo 37 na ule mstari wa 27 imeandikwa, haya na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimzuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakakubali.
Unasoma ngapi?
Mwanzo 37 mstari wa 27.
Ehe. Rudi wa nyuma yake.
Haya na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu.
Ehe.
Ndugu zake wakakubali.
Endelea pale mbele.
Wakapita wakafanya biashara wa Midiani. Basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kumtoa katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya shekeli 20.
Rudi mstari wa 26.
Kwa vipande vya fedha 20.
Rudi mstari wa 26.
Mstari wa 26. Yuda akawaambia ndugu zake, kwafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake?
Rudi mstari unaofuata pale.
27. Haya
Rudi nyuma. Mstari wa 25. 25.
25. Nao wakakaa kitako kula chakula, wakiinua macho yao wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi na ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri.
Kwenye hiyo protocol hiyo plot hiyo ya 37 27 na kuendelea, nataka hapo kuna andiko linaloonyesha kanzu ya Yusufu.
31.
Soma.
37 31.
Soma.
Wakaitwaa kanzu ya Yusufu.
Kanisa lote sema wakachukua kanzu ya Yusufu.
Wakachukua kanzu ya Yusufu.
Alafu
wakachinja mwanambuzi.
Inatosha hapo. Sema wakatwaa kanzu ya Yusufu. Wakaiba kanzu ya Yusufu. Kwa nini waibe kanzu ya Yusufu? Kwa tayari kibali cha Yusufu kikawa kimeshafanyeje? Kimeibiwa. Na nani waliotoa kanzu ya Yusufu? Ni ndugu zake. Unanielewa? Ikawa ndio moja ya Yusufu kupoteza direction kwa wakati. Kwa hiyo akajikuta majira yanafanya nini? Yanamwacha. Akajikuta muda unamwacha.
Akajikuta miaka inamwacha. Kwa nini? Kwa sababu neema ya kibali kwamba imekaa kama vazi. Kwa hiyo na wao wanajua tukifanikiwa kumwibia vazi tumemwibia kibali.
Wanajua
kwamba tukifanikiwa kumwibia kivazi tumemaliza kibali cha ndoa, kibali cha uchumba, kibali cha kazi.
Sifikiri watu wa mnyima bidhaa unahangaika na kazi. Aje, sikiliza. Wewe unahangaika na kazi, hujui.
Amina.
Kazi unayo. Lakini batikesi walichokufanyia wachawi Ni kibali. Wewe unauza haviuziki. Wewe acha kuhangaika. Walichokutendea wachawi wamekuibia vazi. Yusufu ametembea miaka elfu. Sema amina. Anatumaini tu kwamba hatima yake ipo. Anapambana. Kule wameshatoa vazi tayari ndugu zake. Wameiba vazi tayari. Neema anayo, nguvu anayo. Ilimgharimu muda ulipofika. Sema amina. Sema amina. Anabidi avalishwe nini? Avalishwe nini? Farao akafanya nini? Akamvalisha. 41:42. Mwanzo. Hapa ndipo jibu la Yusufu likatokea. Ndiyo.
41 na ule mstari wa 42.
Ndiyo.
Imeandikwa, Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri,
Akamvika nini?
Mavazi ya kitani,
Mavazi ya kitani,
na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Utajiri ukasimamia hapo, ushindi ukasimamia pale, uzima ukatokea, kwamba Yusufu ni nani ikajulikana. Unanielewa? Unanielewa? Tunaenda kufanya maombi, na leo tutaenda kuombea agenda tatu. Sawa sawa? Sawa sawa? Tunaenda kuombea agenda ngapi? Tatu. Kama umenielewa, mpe Yesu makofi mengi mengi. Kigelegele umekiweka wapi? Agenda ya kwanza tunaenda kuomba kwa ajili ya moyo wa ibada na majira ya kutembea na vazi la kibali. Tunaenda kurudisha moyo wa ibada, kurudisha moyo wa nini? Ili majira ya kutembea na vazi la kibali yawe tayari. Unaweza kuwa unatembea na ibada lakini moyo haupo, majira yanakuacha. Kwa lazima tushughulike na moyo wa ibada. Haleluya. Jambo la pili, agenda ya pili, tunaenda kuomba roho ya utoaji wa sadaka ya nguvu iwe ndani kwako ili kukomboa majira ya na kulinda, ili kukomboa majira ya kulinda vazi la kibali siku zote. Narudia tena, agenda ya pili, tunaenda kuomba roho ya utoaji, roho ya utoaji wa sadaka ya nguvu iwe ndani kwako ili kukomboa majira ya kulinda vazi la kibali siku zote. Sadaka inalinda majira ya kibali. Unaelewa? Kama unatafuta kazi, unataka kubadilisha kazi, hauna ulinzi wowote, ni kazi bure. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Pastor Neema na Pastor na mama mchungaji waniambie agenda ninazosema haraka haraka. Haraka haraka. Wakiingia ndani hapa, jambo la kwanza wanitajie hizo agenda. Lazima nifundishe watu wanaenda. Hilo ni jambo la pili. Tunapenda kutembea kwa muda, yani baada ya muda mtu anatoka nje mara sita. Sijakasirika mimi hapa. Bwana asifiwe. Hey. Kuomba roho ya utoaji wa sadaka ya nguvu iwe ndani kwako ili kukomboa majira ya kulinda vazi la kibali siku zote. Hii ni agenda ya pili. Agenda ya tatu tunayokwenda kushughulika, zote zimebeba uponyaji, na nitawekea watu wote mikono kwa nguvu ya ajabu sana. Weka agano na Mungu linalosimamia vazi, linalosimamia vazi la vizazi vyako vyote, vizazi vinne. Weka agano na Mungu linalosimamia vizazi, vazi la kibali.
La vizazi vyako. Maana yake vizazi vinne. Weka agano na Mungu. Vizazi vimekuwa hewa, havina agano. Na maana watu wengi tulikuwa na sadaka za vizazi hatuna tena. Adui ametumaliza, sisi tunahisi kwamba muda umepita. Agano huwaga liishi. Agano ni agano. Agano ni agano, watumishi wa Mungu. Sema amen. Agano ni nini? Ni agano. Kwa hiyo wewe kama ulikuwa unatembea na agano, acha kuiacha hiyo ibada. Utaharibu vitu vingi. Tunaenda kushughulika na hizo agenda, na agenda ya mwisho ni agenda ya kurudisha fadhila. Yeyote aliyekubalika badala yako leo atakuachia. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba uchukue sadaka yako kabla hatujaenda kuomba. Kwanza tuamuru sadaka ya kibali. Sadaka hiyo uitoe kwenye bahasha ambayo imeandikwa Inuka na Chako. Na kama hauna bahasha yenye nembo imeandikwa Inuka na Chako, naomba kwenye bahasha unayotoa andika jina lako kama ni plain. Andika jina lako. Andika jina lako. Alafu pale juu andika ninainuka na changu mimi. Kama bahasha yako ni plain haina nembo kabisa, hakikisha pale nje umeandika jina. Hakikisha pale nje umeandika jina. Na kama hauna bahasha, nyosha tu mkono, tutakuja pale. Watu watakuletea. Watu watakuhudumia. Andika, andika.